Tafadhali, kama mlikuwa mmependa baba yenu, kama mna heshima na baba yenu, simamisha mji wa Chesoli vile mwenyewe alikuwa anasimamisha. Leta upendo. Mmeongea juu ya upendo hapa, tunaomba ya kwamba muendelee kupendana na tuone ya kwamba dynasty ya Chesoli inaendelea vile imekuwa. Kwa siku ya leo sitaki niseme mengi. Tunajua tuna leo Mheshimiwa Tim Wanyonyi hapa hapa anaomba kura ya governor 2027. Watu wa sehemu hii mnasema nini? Tupatie kura, si ndio? Asante sana, Mungu atubariki.
Okay, asante sana. So wananchi wangu ambao mko hapa, ningependa tu kusema kwamba ni wakati ambapo kazi imekuwa ikifanyika na kuna kazi ambayo tunatarajia ifanyike, ambayo hivi karibuni haingekuwa kesi ambayo ilikuwa kotini. Kotini kuna jamaa alikuwa amepeleka bajeti ya kaunti ya Bungoma katika koti, lakini tulimaliza na tukakuja na maneno ya system ya procurement ambayo serikali kuu ama treasury ilikuja nayo ambayo ikanachelewesha miradi mingi. Kuna miradi mingi ambayo tumeandaa katika hii sehemu, haswa katika Ngachi ambayo tunatarajia kwamba tunaenda kuongeza maji katika Cheptais Market, maji ambayo itakuwa mengi sana na choo ambayo inaenda kukamilika ambayo ni shilingi milioni 4. Alafu kuna barabara shortcut kutoka hapa kwa Marama ikienda kule Kang'anga na kule Chemses ambayo iko inaenda kufanyika. So ningependa tu kusema tu kwamba shukrani Mheshimiwa Kapondi, tuliona juzi kwa magazeti kwamba barabara nyingi katika Mlima Elgon inaenda kuwekwa lami. Tunasema kongole mheshimiwa, chapa kazi. Ikifika 2027 tutakurudisha huko. Barabara hii yetu tulikuwa hii ya Cheptais kwenda mpaka Chepkube itakuwa imekamilika. Mimi 2028 nikiingia katika kiti sitakuwa na kazi mingi sana. Mungu sitakuwa na kazi mingi. So mheshimiwa, ningependa kwamba kuna mheshimiwa ambaye amekuwa akitembea katika Mlima Elgon. Alikuja kule Chesikaki akakutana na watu wa wodi ya Chesikaki wakasemezana. Mheshimiwa Kapondi ulipeleka yeye Kopsiro wakasemezana huko. Ulipeleka Mheshimiwa Wetangula kule Cheptais ndio bado. Ningependa tu kuomba kwamba tenga siku maalum utuletee nasi tumjue yeye, tu feel warmth yake ili tumtambue na 2027 ako ndani katika county, kwa sababu county ukiwa na gavana mzuri ambaye anasikiza maneno ya MCAs, kazi inaweza fanyika vizuri sana. Karibu Honorable Kapondi, ukaribishe MPs. Thank you.
Familia ya mwenda zake mwalimu wangu Henry Chesoli, Kamnyito kwa ujumla, waheshimiwa wenzangu, kanisa andalizi ya Salvation Army, waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa ajili ya mvua nitajaribu kufupisha kabisa ili wageni waheshimiwa wenzangu kutoka mbali wanene, lakini nitakupatia Nancy Kibaba dakika moja tu, dakika moja na hiyo dakika moja.
Asante sana Mheshimiwa Kapondi. Familia ya mwalimu wetu mpendwa Mwalimu Henry, waheshimiwa ambao wako hapa akiwemo mbunge wangu Waluke, mbunge Timothy, pamoja na mheshimiwa wetu wa host Mheshimiwa Kapondi, na wageni wote ambao wamekuja kuweza kumsindikisha ndugu wetu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Omwami afume. Mimi naitwa Nancy na Nyama Kibaba Cheptabka. Kwa wale ambao hawanijui, nimefika hapa leo ili niweze kusema pole sana kwa familia ya mwalimu wetu ambaye tumempoteza. Kwa vijana pamoja na dada yangu, ninasema Mungu awapatie nguvu na mjue ya kwamba mambo itakuwa sawa kwa sababu baba amewapatia mwelekeo. Jambo la pili, bila kuchukua muda mrefu, mimi ndiye Nancy yule ambaye anaomba kiti cha kina mama.
Kina mama hai, wamama mko? Mimi ile ni kuwaambia tu na kuwakumbusha, msiruhusu mtu kukuja hapa kwa mlima na kuwadanganya na kuwafanyia ukora, na kwa miaka 8 ambayo amekuwa kwa uongozi hajakuwa akionekana. Ile wakati tunaona mama wa kaunti amekuja hapa kwa mlima ni kuleta umbrella 3 peke yake, na anataka adanganye kina mama. Msikubali kudanganywa. Ya mwisho nitatoa sadaka yangu niweze kulipia au ndugu zangu na dada zangu wadogo fare ya kuweza kwenda shuleni wakati ambapo wanarudi kusoma. Asante sana mheshimiwa.
Ningependa Evans nikutambue tu, simama. Simama, unajua mvua inakuja. Na niko na wabunge wangapi? Si namna hiyo? Ama wakusikia sauti yako vile wanataka kunichallenge.
Waombolezaji wenzangu, familia ikiongozwa na ndugu wangu Newton, langu leo ni kuja hapa kusema pole kwako, ndugu zako na watu wote. Romans 12:15, weep with all those who weep, for be indifferent to the departed and be humble, for the highest calling is with you. Kwa waombolezaji wote ambao wamekuja kuomboleza na hii familia, na washukuru, na mimi hapa niko nyumbani na wakaribisha. Ya mwisho, wengi wanaona saa zile nikiongea na Kapondi wanafikiria ati siasa kila wakati ni fujo. Wakati huu hatuko kwa mambo ya fujo, tunakuja kwa mambo ambayo lazima tu close ranks together. Vile tu close ranks wakati tufanya harambee ya wamama kusaidia wananchi wa Mlima Elgon. So wale ambao wanasema eti mimi ni kibaraka ama namwachia, mimi nauliza nyinyi, mimi niko na kitu ya kuachia Kapondi? Nini ya kumwachia? Mtu Kapondi anataka aniachie kitu kwa sababu yeye ndiye ako na kitu. Ama namna gani?
Hiyo ni mambo ya siasa na hiyo ni kawaida. Mwenye anakasirika kwa siasa ni mwenye alizaliwa na kiti, na hakuna mtu alizaliwa na kiti. Si namna hiyo? Mimi nataka kusema hivi kwa ufupi sana. Marehemu Principal Chesoli alinishika mimi mkono wakati nilikuwa nimekwama, pamoja na Talian Chemote, je, nikaweza kuendelea na masomo yangu. Ninamshukuru. Baada ya mimi kuonekana, kijana Nick amekiri hapa, nilimshika mkono ili asimame, lakini kama binadamu kuna makosa kidogo kidogo, na mwenyewe amesema hapa. Na mimi nakwambia Nick pamoja na Ian, msimame kuwa firm. Pata ndugu wenu mkubwa Newton vile ameongea hapa, na kuleta ndugu wake wa mama mdogo. Unajua sisi vijana, ukiwa mtoto mahali baba yako ametembea, huwezi ukajua, si namna hiyo? So ndugu, unaweza kuwa na watatu wanne, unapokea. Hiyo ni kazi ya watoto na kusimama pamoja as a family. Mimi nikiwa jirani, nikiwa mheshimiwa, nitasimama na nyinyi as a family. That one I promise you. Nataka kusema pia huyu ndugu mkubwa Ken is a nonsense man. Ni mtu anasema as it is. Na Ken wakati wa kupanga hii mazishi, marehemu angekuwa mtu mbaya, hapa haingekuwa venue ya mazishi, ilikuwa vigumu. Tulikuwa nashauriana naye hapa mpaka kule Nairobi, ilikuwa ngumu. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu, Rais akasema kufuatana na kifo ya Raila, His Excellency, wakadeclare a national holiday siku ya leo. Wakati amenipigia simu Nikapiga simu kwa elimu, ndiye tukakubalika sasa ya kwamba policy ya serikali ngoja iwe nyuma, mazishi fanyika hapa. Ni kwa sababu ya uzuri ya marehemu. Angekuwa mtu mbaya, angekuwa na kisirani, haingewezekana. So nasema heko kwa familia. Ya kufuatia, nataka kusema hivi, mambo ya siasa sio sarakasi. Mwalimu Kiptii amesema hapa, wale tuko kwa viti tufanyie watu kazi. Ikifika 2027 vile Evans anasema, na yeye mwenyewe amejua hii siasa si rahisi. Tunabadilisha uniform na kuingia uwanja. Hata mimi nimemenya naye mara ngapi? Mara tatu, na yeye anajua results iko namna gani. Sio rahisi, lakini kwa sasa ngoja tufanye watu nini? Tufanye kazi. Mimi kama mjumbe niko na kazi mingi ya kufanya. Hivi majuzi hata mnaona, kwa sababu ya ujuzi wangu tumepewa mabarabara ya kutengenezwa katika Mount Elgon kuliko sehemu nyingine yote, na imeleta hisia kwa watu wengine. Kama mjumbe kutoka huko Bumula mwenzangu, mpaka anasema tunajua Your Excellency, watu wa Mount Elgon ni watu wako, kwa nini unatubagua sisi? His Excellency the President is not biased in favor of Mount Elgon. Watu wa Mount Elgon wana deserve. Na hiyo ndio tunataka tufanye kazi. Ikifika 2027 kila mtu akuja na scorecard, kwa sababu siasa sio sarakasi. Waluke jirani yangu ananyorosha kazi Sirisia. Saa hii kinyang'anyiro yenye imeanza mapema kwa sababu kaunti ni kubwa, ni kinyang'anyiro ya gavana kuzunguka constituencies 9 wa kutambua si kitu rahisi. Na mimi nataka kuambia nyinyi watu wa Mount Elgon, siasa sio sarakasi. Mimi kama mheshimiwa Kapondi, hakuna siku nitatafuta kitu kwa gavana, kwa sababu niko na kazi yangu ya kufanya national government, kuangalia barabara zenu, mambo ya stima vile Chepkech amesema, amelia hapa juu, kujenga madarasa, shule kama hapa inang'ara, Kipsisi mnaona vile hivi, na shule zingine. Hiyo ni kazi yangu. Lakini kwa sababu yule atakuwa Bungoma County, wakati watoto wenu wanatafuta kazi, watoto wetu, kazi ya ECD, kazi ya nurses, kazi ya clinical officers, hakuna siku, kwa sababu siku hizi wamengetachi ui, usipojua mtu ama utauza vitu zako. So itabidi mheshimiwa, kama gavana anaelewana na yeye, anaheshima na yeye, ile mambo yetu. Lakini mtu akisema ati mimi nadili na nyinyi direct, hakika ya Mungu aingie ofisi, akishika simu mtaniambia, akishika simu mtaniambia. So mimi kama Kapondi nikisema ninaunga timu, mimi na kura moja kama Kapondi. Kura ya pili ni ya mko yangu, kura ya tatu ni ya watoto yangu. Lakini nyinyi kila mtu ana kura yake. Mimi nikielekeza yangu kwa timu, mtu yote mwenye anataka governor, timu yuko hapa, atueleze yeye akiwa governor wa Bungoma anataka kufanyia sisi nini? Si namna hiyo. Lakini akikuja hapa atuchekeshe, tucheke tu bure bila kitu ndani, alafu naenda nyumbani unajiuliza na alisema nini kuhusu Mount Elgon?
Amesema nini kuhusu Mount Elgon? Aweshonu mwabika koret kini kesaune sornin, kemoche bana kesaune sornin. Komwokan. Na kwa hii siasa nimekaakaa. Komwo. Amwa mana mi biko chenga chito kasit. Ndochenga kasit man mita gavana kumwoka kwekini karam chicho kui mokyinigei ine kasit ku chichak. Kokas choto kamwa. Akomwa kini biikyok. Koingete chi akichirret man kemite kambi. Meche chirret ama kewan. Ng'alek mono cho chebo koroni. Ng'alek chebo koroni, ng'alek chebo state. Waluke mjomba. Wewe kuja. Sasa ngoja nipate huyu mtu kutoka Sirisia, yeye anaita mimi mjomba na ana kiburi ya wasapoti hii mtu. Yeye sio mtu mchezo. Haya Waluke. Alafu utanirudishia niite.
Bwana Yesu asifiwe. Huko Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mvua sitaongea sana, lakini kanisa ambaye imesimamia matanga, familia ya mwalimu, watoto wake, sisi wala ambao tumekuja kupiga pole, nataka kusema asante kwa kuvumilia muda huyo wote mvua imenyesha. Mwalimu alikuwa ni kielelezo kubwa kwa sisi kama jamii. Mimi nimemjua kwa miaka mingi, alikuwa ni rafiki yangu. Nataka nishukuru pastor, mtoto yake yule ambaye alikuwa hapa. Jaribu mlete familia ya mwalimu pamoja. Mwalimu alikuwa ni mtu mzuri, sisi vile tunamjua. Hiyo umefanya jambo ambao imefurahisha sisi kama marafiki na jamii ya eneo hili. Nataka kusema kwa ufupi tu kwamba tumekuja kumlia mwalimu na tumekuja na Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye anaomba kiti ya ugavana ya 2027. Sisi kama jamii hii nawashukuru mmekaa kwa serikali na tuendelee kuwa na serikali ya Rais William Ruto. Na tunataka kutuma rambirambi zetu sote kwa jamii ya kwanza tumeleta ya hapa ya mwalimu Chesoli na Prime Minister Raila Amolo Odinga. Nchi hii imepoteza mtu shupavu sana ambaye sote tunalia kwamba tumempoteza, tulikuwa tunamhitaji, na amefanya mambo mengi. Demokrasia ambayo tuko nayo, amani ambayo tuko nayo Kenya, na Mungu alimuongelesha kabla aende, akaweka Kenya kwa pamoja, hajaiwacha ikiwa imesambaratika. Kwa hiyo hata kama ameenda, tunasema Prime Minister, asante kwa hiyo bidii ambayo ulifanya kwa kuweka Kenya pamoja. Na tunasema pole tena kwa Rais William Ruto kwa kupoteza mwanasiasa shupavu katika Kenya hii. Tim Wanyonyi anaomba ugavana, sio kutaka, hiyo ni lugha mbaya. Anaomba sisi kama jamii ya Western, I mean ya Bungoma County hii, mimi kama chairman wenu ya Western Region, naomba tushirikiane kwa pamoja, tushikane kama jamii. Mimi ni mtetezi ya Wasabaot, mtetezi ya Wateso, mtetezi ya jamii zote ambao siko hapa.
Katika hii Western Region, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia na hapa sisi kwetu Bungoma. Tunataka gavana ambaye atapeleka Bungoma hii mbele kwa maendeleo. Na nataka, mimi ni mtoto wa Sabot, ndio walizaa mimi because mama yangu ni Msabaot kutoka hapa Kabedo. Na nikikuja kwa wajomba hivi, nataka niwaambie ukweli kwamba tunataka gavana ambaye anaweza sukuma kaunti yetu kwa maendeleo, sio ya kuchekesha. Nataka msupport nyinyi, wamekuwa hapa, mumesoma, mainjinia, madaktari, walimu, kila aina wamekuwa hapa, professionals, hata maaskari. Tunataka msupport next time kiti ikitoka kwa huyu timu ikuje mtu mmoja Mount Elgon asimame governor, si kusema ati hey, tunataka deputy governor, hey, tunataka hey, sijui minister. Hapana, mko na haki ya kukuwa governor katika kaunti hii, na sote tutawasupport, na ndio tunasema tunapanga, si kusema ati kiti inakuwa Kimilili miaka 20. Hii ni kiti kubwa na ni moja moja peke yake, na lazima izunguke izunguke. Ikitoka saa hii imekuwa kule Kimilili miaka 10. Hata mngekuwa tayari tungesema mtu ya Elgon anasimama. Kwani kaunti yenu ni gani? Wacha uoga kama iko waoga hapa katika Mount Elgon. Kwa sababu sisi hatukuwangi waoga. Simama imara. Na ndio tunasema Tim Wanyonyi huyo ndiye atachukua, tumpee kura ya ugavana ili ikitoka huko inakuja hapa. Sitaongea mambo mengi, lakini mwache kuchekesha, kuchekeshwa tu, kuchekeshwa tu, kuchekeshwa tu, kuchekeshwa tu, tuachane na hiyo.
Asante mjomba Waluke. Ngoja kwa sababu ya mvua, Mheshimiwa Tim, gavana wangu, gavana mtarajiwa wa Bungoma County, karibu. Ngoja aje atueleze atatufanyia nini kama watu wa Mount Elgon.
Haya, asante sana Mheshimiwa Kapondi. Kanisa ambayo limesimamia mazishi ya mwenda zake Mwalimu Henry Chesoli, familia ya marehemu na waombolezaji ambao mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana. Wale hamunijui, mimi ndio ninaitwa Tim Wanyonyi. Mimi ni mjumbe wa Westlands Nairobi, lakini mimi ni mzaliwa wa hapa Bungoma, na nimekuja nyumbani, nataka kuwania kiti ya ugavana wa Bungoma. Nia yangu ni kuwafanyia kazi. Mimi nimefanya kazi Nairobi na niko tayari mkinipa nafasi hapa Bungoma niwafanyie kazi, tulete mabadiliko katika eneo letu la Bungoma. Devolution ilikuja kuleta maendeleo mashinani. Pesa itoke national government ikuje wapi? Chini. Na hiyo tunataka kuona maendeleo ikiendelea katika eneo zote za kaunti hii. Watu wa Mount Elgon, tunajua Mount Elgon ikinawiri. Asante sana, mvua inakuja. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi, nataka kufanyia watu kazi. Kitu ya pili, When you want any place to develop, you have to empower people. Na mimi nataka kuambia wakina mama, mkiwa katika eneo hili la Kenya, Bungoma County, wamama mkijiweka kwa vikundi, mimi nitasaidia nyinyi ili mu develop, mkuwe na mambo yenu, pesa yenu ikuwe kwa mfuko yenu. Wale wazazi na wengine na wale watu walemavu, kama mko na watoto walemavu, usiwahi kuwa na aibu ya kuficha mtoto. Peleka mtoto shuleni. Kama uwezo yako ni kidogo, mimi niko tayari kusaidia wewe huyo mtoto aende shule asome. Na tunaweza saidia hata wazazi wenye wana watoto aina hiyo na pengine uwezo wake ni kidogo, tusaidie yeye apeleke mtoto shuleni. Sawa sawa? Kwa sababu huwezi jua Mungu amekupangia lini na huyo mtoto. Kwa hivyo mkuwe tayari kufanya hiyo mambo. Hii Mount Elgon mimi nilisoma hapa katika shule ya Kapsakwanyi huko chini. Kwa hivyo hii mlima mimi naelewa, najua mambo ya Mount Elgon, na hii Mount Elgon ikifunguliwa, because ukiangalia Mount Elgon inalisha sehemu nyingi sana za kaunti hii ya Bungoma. Ukienda soko kama Chwele wapi, utapata bidhaa zikitoka Mount Elgon ndio zinakuja huku. Lakini mara nyingi unaona zinakuja na punda. Na tukiwa na barabara mzuri hapa, nyinyi mtatembea vizuri, kila kitu itafika, mtapata soko ya mazao yenu na mtakuwa na mambo ya kufanya. Shule zetu hapa pia tunataka kuangalia tutaiboresha namna gani watoto wetu wasome, si ndio? Kwa mara nyingi huwa tunataka mtoto wako asome akuwe kwa nafasi mzuri kushinda wewe mwenyewe. Na watafanya namna gani? Kwa sababu serikali ikiwa, kitu ya kwanza is you make sure you empower people. Kitu ya pili ni kuwezesha usalama uwe ili watu wafanye mambo yao bila wasiwasi. Mimi nikishirikiana hapa na Mheshimiwa Kabondi na viongozi wa eneo hili, tunataka tushirikiane ili rasilimali inakuja Bungoma lazima ikuwe equitably distributed to all sub-counties za Bungoma. Kama ni haki ya Mount Elgon, Mount Elgon lazima wapate haki yao. Sub-county ingine yoyote lazima wapate. There is no lesser sub-county than the other. Nyinyi wote ni watu wa eneo la Bungoma, na mimi huwa najua kura ya gavana ya Bungoma Mount Elgon ndio huwa na decide. Mkishaamua nyinyi, unaona hiyo mwelekeo mmekuwa mmepeana. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nikikuja hapa najua ya kwamba ile uzito iko hapa, lazima mimi nikuje nijipendekeze kwenu, nitawaambia sera zangu ili munipende na munipatie kura. Sawa sawa. Mimi nimekuja juzi, lakini mimi najua ninatembea humu humu na nataka niongee na kina mama na kina vijana, wazee na kila mtu, ili tuelewane ya kwamba hii kazi tutapanga namna gani. Kwa sababu mimi huwa na believe when you want to do something, nikikuja hapa lazima nikae na watu wa hapa nijue shida za hapa ni nini, nyinyi matarajio yenu ni nini, na hiyo ndio tutafanya nayo, sio matarajio yangu Tim Wanyonyi. Nataka sauti ya wananchi wenyewe waongee, si ndio? Kwa sababu tukikuja niseme nataka kufanya kitu fulani na nyinyi hamtaki hiyo, lazima tuelewane ya kwamba hiyo ndio itakuwa basi tutafanya. Tukimalizia, kwa sababu muda imeenda, ili tupatie the respect ambayo ndugu yetu amelala hapa, aende asindikizwe. Mimi pia unajua, nikiwa huko Nairobi nimekuwa katika chama cha ODM. ODM ndio hata Mheshimiwa Kabondi alianza naye. Mheshimiwa Waluke hapa alianza na ODM. Raila Odinga amekuwa baba wangu wa siasa. Na juzi Mwenyezi Mungu amemwambia sasa kuja pumzika. Eneo la nchi ya Kenya na Afrika mzima wanaomboleza kifo cha Raila Odinga.
Kwa hivyo hata sisi tunataka kutuma risala zetu za rambirambi, Raila apumzike, lakini Kenya iendelee mbele. Yeye alipigania hii nchi, mambo yote tunafurahia saa hii, the new constitution, mambo ya devolution na mambo mengi ambayo siku hizi Wakenya wako na freedom ya kuongea na kusema anything they want to say. It is because of Raila Amolo Odinga. So we celebrate the life of that great son of Kenya. Na sisi tunaiga mfano wake. Lakini tukiwa hapa katika eneo la Western Kenya, sisi pia tuinuke, kwa sababu kama hatuwezi kujichenga wenyewe, hakuna mtu atatoka nje akuja achenge sisi. Kwa hivyo tupange mambo yetu, na mimi niko tayari kutembea na nyinyi, tupange mambo yetu ili tukuwe na maendeleo ikikuja katika eneo letu pia kutoka serikali kuu, si ndio? Hatutaki mambo ingine. That is all we want. We want development in the county ya Bungoma. Watu wa Bungoma, miaka ya nyuma kabisa, mimi niliambiwa siku moja na baba yangu ya kwamba Bungoma ilipatia mkopo wa pesa serikali ya British government wakiwa wakoloni hapa, na kama tulikopesha hao pesa, nini, what happened? That now we are stagnated, we are not developing. We have people here, wale watu wamesoma na rasilimali ya wananchi iko. If we just bring out the talents we have, if we bring out our people, even those who have invested outside, warudi nyumbani, Bungoma will develop. And I want to make Bungoma, when I become your governor, a center of reference, a center of excellence, ambayo watu watakuja wanaiga mambo hapa. Kwa sababu mimi najua ya kwamba for us to develop, lazima tu eliminate some things. Kitu ya kwanza, ufisadi lazima itoke. Watu wanaleta ufisadi, wanaiba pesa yetu, na hiyo pesa haisaidii mtu yeyote, kwa sababu wanachukua pesa na wanaenda kuficha, haifanyi kazi. Na hiyo pesa ikifika hapa, mimi nitafungulia nyinyi milango ambayo haijafunguliwa, hiyo pesa ifike chini, kila mtu afurahie, si ndio? Kwa hivyo, kwa hayo mimi nataka tu leo mjue Tim Wanyonyi ni nani. Ni mimi Tim Wanyonyi, nimekuja na naomba kura kwenu. Wakati wa kura ikifika, nitarudi hapa ndio tutembee vizuri, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki. Asanteni sana, asante sana. Na kuna kijana ambaye wamemzungumzia hapa, anasoma university. Huyo kijana nilisikia wale walimu walisema wamemchangia fees kidogo, na mimi naweza kuchukulia hapo nilipie fees mpaka amalize university. Na vile vile nataka kuleta sadaka kidogo kwa familia yule mwenye anachukua pesa ya ile sisi tunachanga, pengine akuja achukue, na waletea shilingi 100,000. Asante, Mungu awabariki.